Sawa, hii ni breaking news na ni kumuhusu mchezaji kikapu maarufu ambaye amestaafu pia kucheza mchezo huu hapo, anafahamika kama Kobe Bryant, na zimesambaa taarifa nyingi sana kumuhusu yeye siku ya leo, na ni kuhusu kifo chake. Pia alikuwa akisafiri na helikopta, na mtandao wa TMZ unaripoti kuhusiana na issue hiyo hapo nzima, na kutokea kwenye TMZ pia wanaripoti kuwa legend wa mpira wa kikapu duniani, yani NBA, Kobe Bryant ambaye ana umri wa miaka 41 amefariki leo baada ya kupata ajali akiwa na helikopta binafsi. Inadaiwa kwenye ajali hiyo wamefariki watu watano akiwemo Kobe Bryant mwenyewe. Hii ni ajali ambayo imetokea siku ya leo, na kama ambavyo wameripoti TMZ, na taarifa zinasambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakiweza kutoa pole na kumzungumzia pia Kobe Bryant kwa namna ambavyo wamemfahamu. Lakini TMZ imezidi kuripoti kuwa ajali ya helikopta iliyochukua maisha ya Kobe Bryant, pia alikuwepo mtoto wake wa kike anaitwa Gianna Maria Onore ambaye pia ana AKA kama anafahamika kama Gigi, ana umri wa miaka 13 na pia amefariki katika ajali hiyo. Inaripotiwa kuwa walikuwa wakielekea kwenye shule ya mpira wa kikapu ya Mamba Academy for a Basket kwa ajili ya mazoezi. So alimchukua mwanaye na washikaji wengine watatu kwa ajili ya safari ya kuelekea huko Mamba, na ndipo ambapo ajali hiyo ilitokea na kupoteza pia maisha ya watu watano kama ambavyo imeripoti TMZ. So nitaendelea kukuhabarisha pia kuhusiana na kifo cha Kobe Bryant, kama kutakuwa kuna update nyingine yoyote, mipango ya mazishi, atazikwa wapi, wataaga vipi, na vilabu pia alivyochezea, kuna nini chochote ambacho watakizungumza, watakisema, nitakuletea pia hapa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Tunawapa pole kwa wale wote ambao wameguswa na msiba huu hapa pia.